Tulikuwa na mitambo hii miwili ambayo tumelipia kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo mwanzoni tulianza kupokea grader na sasa wameshatukamilishia kutuletea na hii roller. Kwa hiyo hapa sasa tunakuwa tumeshapata mitambo miwili, lakini kama nilivyosema awali bado tuko kwenye mchakato sasa wa kutaka kununua excavator, na baada ya kununua excavator tutakwenda kwenye ununuzi wa lowbed pamoja na water bowser ili tuhakikishe sasa seti ya kutengeneza barabara inayotakiwa kutumika katika kutengenezaji wa barabara yote inakuwa imekamilika kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Kwa hiyo ni ndoto ambayo tulikuwa nayo kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya na hatimaye sasa imetimia, imeanza kutimia. Kwa hiyo tuna imani kero za wananchi ambazo tumekuwa tukipokea malalamiko mengi ofisini, wananchi wakija kulalamikia juu ya barabara au wengine kwenye maeneo yao hayafikiki, sasa tutakuwa tunaenda kuikamilisha hiyo kero. Na bahati nzuri tulio nayo kwa sasa, kuanzia mwaka huu ulioisha, kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya imeshafikia kiwango kile cha kupeleka 60% kwenye miradi ya maendeleo na 40% kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo utaona sasa kwenye 60% ya miradi ya maendeleo tunakwenda kwa tunatoa 10% ya makusanyo yetu kwenda kwenye utengenezaji wa barabara. Kwa hiyo tutatumia kifungu kile sasa kuhakikisha kwamba tunapata excavator ambayo bado hatujakamilisha, lakini sehemu ya fedha tutakayobakia nayo nyingine ndio itakayoendelea kuservice mitambo yetu na kuanza kutoa huduma hizo za barabara kama tulivyotarajia. Lakini tutatoa ushirikiano kwa wenzetu wa TARURA, kwa sababu barabara sasa zinashughulikiwa na TARURA. Tutaangalia ni maeneo yapi yale korofi ambayo TARURA anakuwa hawajawekea kwenye bajeti zao, basi sisi kama halmashauri tutakuwa tunayafanya. Lakini kubwa sisi ni kwenye ufunguaji wa barabara, ni jukumu la kwetu sisi. Kwa hiyo tutakuwa tunahakikisha tukifungua barabara tunafungua barabara ambazo zinapitika moja kwa moja. Barabara kwa wilaya yetu, utengenezaji wa barabara hata ukipata bilioni 20 leo hii hauwezi ukakamilisha kutengeneza barabara. Kwa hiyo kukitaja kwa mara moja ni kiasi gani tumeokoa, hatuwezi kuona, ila tutatarajia kuona matokeo yake sasa kwamba maeneo mengi ambayo yalikuwa hayawezi kupitika yatakuwa yanapitika. Na imani tutakapofanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja tutaweza kutathmini sasa na kuona ni kiasi gani ambacho kimeokolewa kama tungetumia kwa kusubiria wakandarasi waje kutengeneza barabara zetu.